Mawakili wa upande wa utetezi kwenye kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wameitaka mahakama kumkamata shahidi namba 10 wa upande wa jamhuri Francis Mrosso kwa madai ya kosa la kutoa rushwa. Hoja ya kumkamata Mrosso imeibuliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha inaposikilizwa kesi hiyo na wakili Fridolin Gwemelo, ambapo amesema inafikirisha kuona aliyetoa rushwa yupo huru raiani huku wanaoshtakiwa kwa kutoa rushwa wapo mahabusu. Wakili Gwemelo akinukuu baadhi ya vifungu vya sheria amesema sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza b kimeeleza wazi kuhusu mtu anayetoa rushwa na hakuna mahali kinasema mtu amelazimishwa kutoa rushwa. Amesisitiza kuwa maombi yao kama utetezi ni kuondoa utata katika jamii yenye sera ya kazi iendelee na kuepuka upendeleo na kuiomba mahakama ichukue hatua kwa kuwa shahidi huyo amekiri mara kadhaa chini ya kiapo kwamba ametoa rushwa kwa kulazimishwa. Wakijibu hoja hizo, mawakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili Tarsila Gervas kwa niaba ya mawakili waandamizi wa jamhuri amesema kutokana na wao kutuhumiwa hawatakuwa na majibu isipokuwa watawasiliana na mkurugenzi wa mashtaka DPP alete watu sahihi kwa ajili ya kutoa majibu ya hoja hizo. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha Dr. Patricia Kisinda ameahirisha shauri hilo mpaka Disemba 2, 2021 ambapo atatoa maamuzi kuhusiana na ombi la jamhuri kutaka kupewa majibu juu ya ombi lao la kuhitaji muda usiopungua wiki mbili. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.